Habari ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari. Wapiganaji wa kundi la Hamas wameweza kukabidhi miili ya mateka wanne waliokuwa wameshikiliwa huko Gaza nchini Palestina. Wameweza kuachilia mateka hao na kuwakabidhi katika maofisa wa Msalaba Mwekundu, ambapo baadaye maofisa hao waliweza kuwakabidhi kwa jeshi la ulinzi la Israeli. Kitendo hicho kimepelekea wananchi wa taifa la Israeli kutiwa na simanzi sana na kuingia katika hali ya machungu na maumivu zaidi, ambapo waziri mkuu wa taifa hilo la Israeli Benjamin Netanyahu ameweza kusema haya na nukuu: ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu pamoja na wananchi wote wa Israeli, siku hii sote tumeungana na pia sote tumeungana kwa huzuni isivyovumilika. Kila nyumba ya mwananchi wa Israeli inainamisha kichwa siku hadi siku. Tunamaanisha vichwa vyetu kwa msiba mzito wa mateka wanne. Sote tuliumia kwa uchungu juu ya uchungu wote. Majeneza manne ya wapendwa wetu yanatuwajibisha zaidi na kuahidi kwamba yaliyotokea Oktoba 7 hayatatokea tena juu ya mpendwa wetu. Damu ya mtu inapiga kelele kutoka kwenye udongo na inatubidi tusuluhishe alama za wauaji wa ajabu, na tutafanya. Bwana Mungu mwenye kulipiza kisasi, e Bwana Mungu ulipizaye kisasi, uangaze. Zaburi ya 94. Mioyo yetu haijavunjika, lakini roho zetu zote zitarejesha roho zetu. Tutawaangamiza wauaji, tutaondoa Hamas kwa pamoja, ikiwa Mungu akipenda, tutahakikisha maisha yetu yajayo. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji, huyo ni waziri mkuu wa taifa hilo la Israeli ambaye ameweza kunena maneno hayo kwa uchungu mkubwa na kuahidi kuwa atalipiza kisasi cha nguvu juu ya Hamas na kuhakikisha anaipoteza Hamas kabisa. Naam, mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, usiache kufuatilia. Kikubwa zaidi, like, comment, share na uweze kupokea taarifa zetu zinazojiri ndani ya taifa na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana.